Tena watu wangu wa nguvu, karibuni sana. Guys, kuna hii video yenye iko hapa. Huu msichana mwenye mnaona mkono yake hapo na picha yake nitawekea tu hapa. Anaitwa Zuhura Hamisi Zingo na she's been locked in Saudi Arabia. Amefungiwa kwa room yake. Guys, venye nimeambiwa huu msichana anaomba usaidizi. At least atoke kwa hiyo mikono ya hiyo familia cause wamemtesa for long, wamekuwa wakimtesa, yani hawakuwa wanasikizana, na venye walienda kwa ofisi wakakuja mabosi zao wakamu inaitwaje, yani wakamconvince mpaka sasa wakarudi kwa nyumba. Venye walirudi kwa nyumba, wakaenda msichana kuingia tu kwa room yake wakamfungia. Amekaa huko for some days, hana chakula, maji tu peke yake ndio alipewa. So saa hizi anaomba usaidizi, asaidiwe at least atoke kwa hiyo nyumba. So watu wangu, mi chenye nataka kuambia ni hivi. Kitu ya kwanza, unaona ukikosana na boss wako na ujue ukweli au watu walikuwa wanakutesa. Unajua kuna kukosana kwingine, sometimes it's not serious, sometimes hata wewe unaweza jiangalia mwenyewe uone wewe ndio ulikuwa na makosa na upate umerudi kwa ofisi. Kama si hiyo, watu uende kwa ofisi halafu urudi kwa hiyo nyumba, hapana. Mtu anaangalianga, unaangalia ni nini kimefanya utoke kwa hiyo nyumba. Kama ni issue ilikuwa kubwa, ukifika kwa ofisi, just know that you have landed in good hands. Uko usitoke. Nakwambia hata wakichukua kiboko wakuchape, usitoke huko, kwa ofisi yenyewe haiwezi kakuua. Watakuchapa, but acha nikwambie familia yenye utapelekwa, hao watu hata wanaweza wakakutupa ama wakakupeleka mahali pabaya. Pia mtu anaangalianga roho ya watu, cause unajua hawa huku ukikuja kuna watu wenye wako na roho mbaya. Like yani kuna watu wenye wako na roho nzito, yani hata ukiwaangalia tu hivi unaona wanakaa wanyama. Make sure kwa nyumba kama hiyo, mi naambianga watu like kama kwenu sijui kama mnapewa probation. Huku kwetu Iraq tunapewa probation ya 3 months. Hiyo probation ya 3 months unafaa kuwa umeangalia vizuri hiyo familia. Ukiona ni watu wa kushout, ni watu wanachapana wao kwa wenyewe, cause unajua kuna familia zingine hata wanachapana wao kwa wenyewe na makelele yenye haina mwisho. Unafaa hiyo nyumba usikae, hiyo probation ya 3 months toka kwa hiyo nyumba. Yaani usiache tu pesa zikuongoze. Make sure pia you look about your life, maisha yako. Usiweke maisha yako kwa hatarini ukijua ukuje kusema I wish I knew. Unaenda kwa ofisi ukweli unajua mlikuwa mmekosana sana. Alafu na wanakuja wanakuconvince na maneno mazuri, alafu unarudi kwa hiyo nyumba. Usifanye kitu kama hiyo, cause hao watu, mtu mbaya ni mbaya for sure. Hata Kenya mnaonanga hivyo. Mtu mwenye ako na roho mbaya ni mtu mwenye ako na roho mbaya, and that is it. Mtu wa roho nzuri ni mtu wa roho nzuri, and that is it. So guys, mi chenye naweza advise mtu, it's good to be very careful. Alafu unaona like mtu akishare video, jaribu kushare na the information about maybe mahali unatoka, familia yako, namba ya mwajiri wako. Share everything, uzieke hapo tu kwa hiyo video. Yani ukuwe tayari ukirekodi hiyo video unakuwa umeziandika mahali. Unasema namba yote ya mwajiri wako. Hata kama unaweza peana hata passport yako upeane hapo. Ndio in case of anything, kukuwe kuna shida sana, watu wanaweza jua mahali watakutoa. Peana mpaka location yako. Kitu ya kwanza niliwaambia, ukifika kwa unafaa kujua location yako, unajua mahali unakaa kunaitwa aje. Unaona? Make sure unapeana location. Unaona like sasa mimi saizi mtu akiniuliza wewe unakaa wapi? Mimi nakaa Zayuna. Nakaa Zayuna na nakaa Zayuna opposite Senior Supermarket. So kila mtu atajua ni wapi nakaa. Unaona? Opposite Senior Supermarket. Kwa hakuna Senior Supermarket mingi zenye ziko Zayuna. Unaona? Make sure unajua mpaka namba ya plot yenye unaishi. Unaona?
Be wise, be wise. Ha? Kwa mtu wa kuchunguza. Ukikuja kwa Mwarabu, mimi nawaambianga mkae kama DCI. Kwanza uchunguze hao watu in and out. Usikuje tu pale ati ni kufanya kazi. Ha? Wachunguze, angalia hawa ni watu wa aina gani. Ndio umepewa hiyo probation ya 3 months. Ndio in case of anything unapata chance ya kutoka huko. At least unakaa ukijua uko kwa mahali kwa mikono mizuri. Chakula umake sure unakula unashiba. Because watu wengine naona wanakuja kuniambia, "Lucy, usipewi chakula au si nini." Yeah, but ni venye ulijieka. Waonyeshe chakula kwetu ziko, yani chakula sio shida. Kwa hiyo fridge wewe unafungua fridge unaingia tu, unawaambia sisi tunakaanga hivyo kwetu chakula sio shida. Ha? Huku umekuja kutafuta pesa yenye umekuja kutafuta si pesa ya chakula ama ya mavazi. Umekuja kutafuta pesa ya kujibuild or ya education. Let them know that. Ndio wasikuje wakakutesa juu ya vitu dogo vitu dogo. So guys, huyu msichana anaitwa Zuhura anaomba usaidizi na mi namuombea tu Mungu amsaidie, cause nakwambia tena kufungiwa kwa hizi nchi na huna hata chakula, nakwambia unaweza kufungiwa mpaka ukufie huko. Kuna watu wenye hawana huruma, acheni niwaambie venye tu Kenya kuko. Si mnajua Kenya kuna wauaji, unasikia venye watu wanauliwa kila siku. Kama ile niliona ya ule shosho mwenye alipitwa na yeye na pikipiki na kijana yake aliuliwa tu juzi juu ya rad shaba. So kuna watu wenye hawana nini, hawana huruma. Kuna watu wenye, oh my God, watu wangu, it's good to be very careful, especially when you come to these Arab countries. Pia najua mnajuanga, si mnasikianga venye hawa kuna Waarabu wengine utasikia oh, wengine. Alafu these people they are powerful. Hao watu wako na mpaka mabunduki kwa nyumba. Nyumba mingi utakosa, like huku Iraq. Nyumba mingi almost 99% utapata wako na bunduki. So it's good unaangalia hasira za hao watu zinafika wapi. Au ni watu wenye wanaweza akakufanyia kitu kibaya. Unajua hivyo. Alafu nasemanga unaona bosi wako akikuchapa mara ya kwanza, usikie ati amekuchapa, kwa nasikianga kuna wasichana wanachapa. Sijawahi patana na mmoja lakini nasikianga. Bosi wako akikuwekelea kofi tu moja, au my dear, unasonga ukisonganga. Mimi nasemanga mimi hata sio boss tu peke yake. Ukiona tu mtu mwenye anakuchapa kofi, huyo mtu jua ni adui yako. Enda ukiendanga. Cause the next thing atakufanya, atakugonga akutoe meno. Na the next thing atakufanya, atakugonga akuue. So it's good to be very careful with whoever we are dealing with. So guys, kuwe na wakati mwema, nawapenda sana and take care. Kindly subscribe. Tuendelee kuelimishana and we will be in a better place. Thank you so much. Bye bye and take care. See you.